Dalili ya tatu ilikuwa inasema, na dalili ya tatu hadithi ya nani? Hadithi ambayo ameitaja Imam Bukhari, anna akhahu al-Fadl, kwamba Ibn Abbas, anna akhahu, kaka yake Al-Fadl ibn Abbas, kana radifan lin-nabi, alikuwa ni mpaki wa nyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi hijjati al-wadaa. Fajaat imra'atun min Khath'am, akaja mwanamke katika kabila la Khath'am. Faja'ala al-Fadl yanzuru ilayhi, akawa Fadl anamwangalia yule, watanzuru ilayhi, na mwanamke anamwangalia. Faja'ala an-nabiy, akawa Mtume sallam yasrifu wajha al-Fadl, anaugeuza uso nani wa Fadl, ila shiq al-akhar, katika upande mwingine. Fa fi hadha dalilu, katika dalili hii, katika hadithi hii kuna dalili ala anna hadhihi almar'ata, kama mwanamke huyu kashifatu, alikoko wazi nini uso wake, sawa, kashifatu uso wake ulikoko wazi. Jibu lake sasa, jibu lake Sheikh anawajibu wa an hadithi Ibn Abbas, na kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, li'annahu la dalila fihi. Sheikh anasema hakuna dalili hapa ala jawazi an-nadhar ila al-ajnabiyya, juu ya kujuzu kumwangalia mwanamke ambaye ni al-ajnabi, mwanamke wa kando. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Rasul sallallahu alayhi wasallam lam yuqir al-Fadl, hajamkiri huyu al-Fadl ala dhalik, katika jambo hilo hajamkiri, kwani kamwachia tu, alifanya nini? Alimgeuza. Je, katazo la mdomo na katazo la kivitendo, lipi lina nguvu? Lipi lina nguvu? Kwamba Mtume sallam hakumwambia, lakini kwa nini alimgeuza? Kwa hiyo lam yuqir, Mtume sallam hakumkiria al-Fadl ala dhalik, bal lakini swarafa wajhahu, aliugeuza uso wake ila shiqqi akhar, katika upande mwingine. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, dhakara an-Nawawi, ametaja al-Imam an-Nawawi fi sharh sahih Muslim, katika sharh ya sahih Muslim, bi anna, ya kwamba min fawaidi hadha alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, sawa, min fawaida hadha alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii ni nini? Tahrimu nadhari alajnabiyya, ni uharamu wa kumwangalia mwanamke. Angalia Imam Nawawi kaitumia hadithi hii hapo, akasema katika hadithi hii kuna dalili ya uharamu tahrimu nadhari alajnabiyya, hadithi hii ya Fadhl ambapo kwamba wao wanafanya nini? Wanaitumia. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, ukiachana maneno ya Imam Nawawi katika sharh Sahih Muslim, kaitumia hadithi ya Fadhl kwamba ni haramu mwanamume kumwangalia mwanamke ambaye ni nani? Ni al-ajnabiyya. Kwa sababu ya vipi? Mtume sallam kugeuza uso nani? Uso wa Fadhl. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar, na amesema al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, katika Fath al-Bari, fi fawaid hadha al-hadith, miongoni katika faida za hadithi hii, wa fihi, kasema Ibn Hajar, wa fihi, na katika hadithi hii, man'u an-nadhar, pana zuio la kutazama ila al-ajnabiyat, wanawake wa kando, wanawake wa pembeni, wa qaddu al-basar, lakini kadhalika kuna nini? Jambo la kuinamisha macho. Qala Iyad, amesema Iyad, wa zaama ba'dhum, wakadai baadhi yao, annahu ghairu wajib, kwamba jambo la kuinamisha macho na jambo la kutoangalia al-ajnabia, kwamba jambo hili si wajib, illa inda khashyati alfitna, isipokuwa pale mtu atakapogopea nini? Fitna. Anasema hivyo, kuna wamejidai watu ad-da'wa al-batil, yani maana neno nini? Zama ni ad-da'wa al-batil, manake ni madai ya batili hayo. Wa zama ba'dhum, wakadai baadhi yao, annahu ghairu wajib, kwamba jambo hili sio wajibu, si wajibu, kwamba sio wajibu kwamba mwanamume kutomtazama mwanamke si jambo la wajibu. Naam, illa inda khashyati fitna, isipokuwa wakati wa kuogopewa fitna. Qala, nasema wa indi, kwangu mimi Iyad, anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh ghatta, pale ambapo aliugubika, pale ambapo aliugeuza wajha alfadli, Uso wa Fadl, sawa, ablagh min alqawl, jambo hilo ablagh ni katazo lilofika mbali zaidi kuliko kusema, kama fi riwaya, kama ilivyokuja katika riwaya, kwa sababu katika riwaya imekuja fani alimgeuza, si ndio? Alimgeuza. Kwa hiyo hii ina maana kubwa, ina tafsiri kubwa kuliko hata kumwambia kwa maneno. Fa in qila, iko patasema falimadha, basi kwa nini lam ya'mur an-nabiy sallallahu alaihi wasallam almar'a, hakumwamrisha yule mwanamke bitaghtiyati wajhiha, kufunika uso wake. Sasa kwa nini Mtume sallam alimgeuza uso wa Fadhl, lakini hajaelekea kwa mwanamke akamwambia funika uso wako? Kwa nini hajamwambia hivyo Mtume sallam? Faljawab, jawabu ni hili, anna dhahira, au ya dhahiri sasa, annaha kanat muhrima, mwanamke alikuwa ni nani? Ni muhrima, amehirimia. Na mwanamke alihirimia hataki kufanya kufunika uso illa inda dharura, sawa. Walmashruu fi haqqiha, kilichowekwa sheria katika haki yake mwanamke alihirimia, alla tughatti wajhaha, asifunike nini uso wake, idha lam yakun ahadun, itakapokuwa hakuna yeyote mwanamme, yandhuru ilaiha, ambaye anamwangalia yeye, minal ajanibi, katika wanaume wa kando. Basi anatakiwa ache wazi uso wake itakapokuwa hakuna. Faljawab anna dhahira, kwamba kauli ya wazi, annaha, kwamba mwanamke huyu kanat muhrima, mwanamke alikuwa ni muhrima. Walmashruu fi haqqiha, na kilichowekwa sheria katika haki yake huyu, an alla tughtiya wajhaha, kwamba asifunike uso wake, idha lam yakun ahadun, itakapokuwa hakuna yeyote, yandhuru ilaiha, ambaye anamwangalia, minal ajanibi, katika wanaume wa kando. Au yuqal, au patasemwa kwa mtu huyo, la'alla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amaraha ba'da dhalik, huenda ikawa Mtume sallam alimwamrisha baada ya hapo, alimwambia kwamba mwanamke funika uso wako. Idh, sawa, fa inna, kwani kwa hakika, adama naqli amrihi, kutonukuliwa jambo lake, kutonukuliwa amri yake Mtume kwamba anamwambia mwanamke afunike, kutonukuliwa idhalika la yadullu ala adami amri, haijulishi kwamba amri haipo. Maneno ya usuli sasa hayo. Idh kwa sababu adamu naqli laisa naqlan liladam, kwa kuwa adamu naqli, kutokuwepo na simulizi, kutosimuliwa, laisa naqlan liladam, maanake sio kama kutokuwepo hiyo simulizi wenyewe, hiyo dalili wenyewe, kwamba kutokuwepo dalili haina maana, kutosimuliwa dalili haina maana kwamba dalili haipo. Hapa kidogo kwa ajili ya kutoa maelezo. Jamani, hii ni kaida ya watu wa usuli ambayo wanasema adamu naql laisa naqlan liladam. Sawa, eh? Kutonukuliwa jambo kutonukuliwa, laisa naqlan liladam, si kwamba nakli haipo, inawezekana kwamba ipo kwa muradi wa kutonukuliwa tu. Hili jambo alichukuliwi ala al-itlaq, hili jambo alichukuliwi ala al-itlaq, hasa katika masala ya at-tashri', masala ya at-tashri' haichukuliwi moja kwa moja. Naam, sema ahlul ilm, adamu an-naql la yalzamu minhu al-adam, adamu an-naql la yalzamu minhu al-adam, kutonukuliwa hailazimishi kwamba nakli haipo, au la yufidu al-adam, haifidishi kutokuwepo, au adamu an-naql laysa naqlan lil-adam, la tasihu aslan fi sharia, la tasihu aslan fi sharia, jambo hili halijasihi aslan katika sheria. Falau kanat fi ghairi al-ibadat, lau ingalikuwa sio katika masala ya ibada, la qubilat, basi jambo hili lingalikubaliwa. Wa hiya bihadha natamathal ma'a qaida, basi tunapigia mfano al-aslu fil ashyai al-ibaha ma lam yarud an-nas. Sawa, asili ya vitu vyote, al-aslu fil ashyai al-ibaha, asili ya vitu ni nini? Ni halali.
Idha lam yarid an-nas, itakapokuwa haija nini? Haiji nas. Ikija nas basi itaingia katika uharamu. Naam. Lakini jamani, mambo ya ibada, fala yumkinu an naqbala hadhihi alqa'ida liamrayn, haiwezekani Abu Hajra kuikubali kaida hii isipokuwa kwa mambo mawili, kwa mambo mawili. Jambo la mwanzo, hatukubali kwa sababu gani? Kwa nini hatukubali? Annaha mukhalafatun liqawlihi ta'ala, kwamba inakuwa kinyume na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasemaje? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa mas'ala at-tashri', katika mas'ala at-tashri' hakuna hiyo adamu naqli, adamu naqli laysa naqlan lil'adam. Katika sheria maana yake adamu naqli bimaana ma fihi naqli, ma fihi naqli. Kama una hoja tuletee naqli, hakuna naqli basi jambo hili hakuna naqli. Unafahamiana? Naam. Kadhalika Allah anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi waache wanadamu wanadhania wanadamu wataachwa tu bure bure hivi, kwa hiyo hawana miongozo, ndio adamu naqli hiyo, kutokuwepo na nini, kutokuwepo na sheria, wafanye tu. Hapana. Wama kana rabbuka, wama kana rabbuka nasiya, wama kana rabbuka nasiya. Kwa jambo la mwanzo, dalili hii au kaida hii inakwenda kinyume na kauli ya Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Naam. Lakini ya pili, annaha tuarid qaida, kwamba inapingana na qaida al-aslu fil ibadati at-tahrim, asili ya ibada ni haram hatta yatiya nass, mpaka ije nas bil ibada, ya ibada wenyewe, sawa eh? Mpaka ije nas. Ina maana huwezi kututhibitishia ibada bila kutuletea nini? An-naqlu, mpaka tuletee naqlu. Sasa maneno ya kusema kwamba ya kusema katika sheria adamu naql laysa naqlan lil adam, hatuichukui kwa sababu itapingana na nini? Qaida al-aslu fil ibadati at-tahrim, sawa eh? Fa nahnu la na'budu Allah illa bi nass, hatumwabudu Allah isipokuwa kwa dalili katika Qur'an au fi sunnati nabii, au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu asije akakwambia kwamba unaona maulidi hana dalili, naambia maulidi hana dalili, sema kwamba adamu naql laysa naqlan lil adam. Kutoka vipi sasa? Hapo unatoka vipi? Tafahamiana jamani eh? Kwa hiyo kaida watu waifahamu katika maana hiyo. Ama katika mambo ambayo sio tashrii. Mfano hivi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kuswalisha wakati Mtume yuko nyuma yake? Adabu naql laysa naqlan lil adam, sawa? Naweza kuthibitisha jambo, adamu naql laysa naqlan lil adam. Utamsoma katika masala nini? Sio katika masala ya kiibada. Al-aslu fil ibada at-tahrim. Haya mambo nataka myafahamu. Hivi Abu Bakar aliwahi kuswali katika Masjid Quba? Masjid Quba aliwahi kuswali Abu Bakar? Adamu naqli laysa naqlan lil adam, sawa? Lakini ukija kukwambia kwamba kuna ibada fulani inatakiwa kufanywa bwana, kuna swala ambayo inaswaliwa katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Rajab, tukwambia hiyo naye akitumia kaida, adamu naql laysa naqlan lil adam. Vipi? Kwambia katika masala ya kisheria hii kaida fanyeni haitumiki. Tunafahamiana pamoja jamani eh? Allah barik. Naam. Lakini warawa Muslim, na amepokea al-Imam Muslim wa Abu Daudi, kadhalika al-Imam Abu Daud an Jariri, hadithi kutoka Jariri bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala, anasema Jarir, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, an nadrati al-fajaa, kuhusiana na mtazamo wa ghafla. Nimekupa jicho hivi, nimeona mwanamke yule pale, jicho ghafla hujakusudia. Faqala, mtume akasema, isrif basaraka, geuza jicho lako utakapoona mara ya kwanza tu hapo hapo. Au qala, au kasema, fa amarani, ameniamrisha an asrifa basari, kugeuza jicho langu. Na maana ule mtazamo wa mwanzo laka, na mtazamo wa pili ni wa nani? Ni wa sheitani. Mtazamo wa pili ni nani? Ni wa sheitani. Kwa nadhratul awwal, mtazamo wa mwanzo ni wako wewe mwenyewe kama binadamu, huna dhima katika hili. Lakini wa nadhratu thani min ash-shaytan, mtazamo wa pili ni mtazamo wa sheitani.
Kwa hiyo saaltu Rasulullah, nilimuuliza mjumbe wa Allah an nadhrati fajaa, kuhusiana na mtazamo wa ghafla. Faqala, akasema isrif basarak, geuza jicho lako. Au qala fa amarani an asrifa basari, akaniamrisha mimi nigeuze jicho langu. Ana hadithi Jabir, na kwa hadithi ya Jabir, dalili ya ngapi hiyo? Ya nne, si ndio? Katika adilla kijawazi, umekumbuka eh? Ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari kuhusiana na yule hadithi ya Jabir bin Abdullah fi salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam bin nas salat al-Eid, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa swali swala ya Eid, thumma wa'adha an-nas, kisha akawawaidhi watu, wadhakkarahum, thumma madha, kisha Mtume sallallahu akaenda hata ata nisa, mpaka akawaendea wanawake, fawaadhahunna wadhakarahunna, akawawaidha akawakumbusha. Waqala ya ma'shara an-nisa tasaddaqna, enyi wanawake toeni sadaka, fa inna kunna akthara hatab jahannam, ninyi wanawake nyinyi ni wingi katika kuni za motoni. Faqalat imra'atun min sittati an-nisa, akasimama mwanamke katikati ya wanawake, safaa'ul haddain, aliyakuwa na nini? Anabaka katika mashavu yake. Alhadith. Walaula anna wajhaha, lau kama si uso wake makshuf, ma urifa annaha safaa'ul haddain, asingalijulikana kama huyu ni safaa'ul haddain, kwamba anabaka katika mashavu yake. Sawa? Majibu sasa. Wa an hadithi Jabir, na kwa hadithi ya Jabir, bi an lam yuzkar mata kana dhalik, haikutajwa wakati gani lilikuwa tukio hilo. Mata kana dhalik, haikutajwa wakati gani lilikuwa tukio hilo. Fa imma an takuna, sawa, fa imma an takuna, imma kuwa hadhihi almar'a min alqawaid. Ni nani qawaid? Vikongwe, si ndio? Huenda ikawa huyu mwanamke ni katika qawaid allati, ambao la yarjuna nikaha, hawatarajii tena nini? Ndoa. Tumesema kule wal qawaid min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina, bila kudhihirisha mapambo yao. Huenda mwanamke huyu akawa ni katika qawaid, huenda akawa ni katika nani? Vikongwe, allati ambao la yarjuna nikaha, hawatarajii tena ndoa. Naam. Fakashfu wajia, basi kukashifu uso wake mubahun, kukashifu uso wake ni jambo la halali. Wala yumna'u, wala hapazuiliki wujubu alhijabi ala ghairiha, uwajibu wa hijabu kwa wengine, kwa sababu yeye ana kisa kimaalumu kwenye Qur'an, si ndio? Walqawaid minan nisa allati la yarjuna nikaha, yeye kaingia kule ni kikongwe huyu, au yakuna, au huenda ikawa kabla nuzuli aya fil hijab, kabla ya kuteremka aya ya hijab. Fa innaha, hakika jambo hilo, kanat fi surati al-ahzabi, hii aya, fa innaha, hakika ya hiyo aya ya hijab, kanat fi surati al-ahzabi, ilikuwa katika surati gani? Suratul Ahzab, sanata 5 au 6 min al-hijra, mwaka wa 5 au mwaka wa 6 wa nini? Wa hijra. Wa salatul idi, na swala ya idi, shuri'at fi sanati thaniya, imewekewa sheria katika mwaka wa pili min al-hijra. Huenda jambo hili limetokezea mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wakati bado na nini aya za hijabu hazijateremka, kwa sababu hii iko katika suratul Ahzab na suratul Ahzab imeteremka mwaka wa 5, mwaka wa 6. Wa salatul Eid shuri'at fi sanati thaniya, wakati ilipofaradhishwa nini saumu Ramadhan, imekuja saumu Ramadhani imefaradhishwa mwaka ngapi? Mwaka wa pili, ikaambatana na nini? Na idi yake. Na mwaka wa pili, ina maana mwaka wa pili wanaswali idi, hijabu sio nini? Sio lazima. Mwaka wa tatu hijabu sio nini? Sio lazima. Mwaka wa nne hijabu sio lazima. Mwaka wa tano katika vita vya Ahzab, huenda huyu mwanamke ametokezea haya katika mwaka wa pili,